Kuna nyakati unaweza kuwa unajisikia kila unachojaribu kufanya unajikuta umechoka sana, na hii imekuwa ikinitokea mimi mara kadhaa, kwa sababu kuna nyakati ambazo nimekuwa nikifanya kazi kwa muda mrefu sana bila kupumzika. Yaani najikuta tu nimeenda muda mrefu sana unafanya kitu fulani kiasi kwamba kila unachofanya kinakataa, akili inakataa, mwili unakataa. Sasa huenda ni ishara kwamba unahitaji kupumzika. Maybe you need a break, you need to take a break. Sasa leo hii nataka niongelee ishara kadhaa ambazo zitakuonesha kwamba unahitaji kupumzika, unahitaji muda wa kupumzika ili uweze kuwa na ufanisi zaidi wakati mwingine utakaporejea hicho ambacho wewe unakifanya. Karibu. Cha kwanza, inakuia vigumu au unakuwa mzito sana kufuatilia. Yaani kufuatilia ile kwamba let's say ni kama we ni mwandishi labda unaandika. Yaani unajikuta kuna kitu tu kinakuja unajikuta hujisikii tena, huna ile concentration ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Au kama ulikuwa unasoma kitu fulani unaona ile hamu ya kuendelea, yani kufuatilia, kuconcentrate, kufocus inakuwa tu inaondoka. Yani unakuwa unatamani kitu kimoja tu, unatamani kama tu upumzike, uende zako pembeni, labda ujilaze tu, ukae tu, yani au ukalale tu, au uondoke uache hiyo kazi. Ukiona hii inakutokea mara nyingi, huenda ni ishara pia kwamba bro, unahitaji kupumzika. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kupoteza concentration kwenye kazi unayofanya. Na tunajua concentration ni kitu cha muhimu sana ili kufuatilia, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya ukawa na ufanisi mzuri kwenye kile ambacho unakifanya, ambacho matokeo yake itakuwa ni kuweza kupata kile ambacho ulikuwa unakitarajia au karibu kabisa na matarajio yako au matarajio ya wengine. Lakini ishara nyingine ambayo pia inaweza kukuonesha kwamba labda sasa unahitaji kupumzika ni kwamba unakuwa katika hiyo hiyo kazi yako ambayo unafanya, yani vitu vingi vikitokea au ukiambiwa uchukuli positive, yani unakuwa mtu ambaye unachukulia vitu hasi, unakuwa negative mara nyingi. Kwamba bana tufanye kitu fulani, bana mimi sidhani kama hiyo inaweza kuwa sawa. Unajikuta tu unakuwa na tabia ambayo kwamba labda unakuwa unakataa ideas nyingine, mtu anakuletea idea, yani huna muda hata wa kuifuatilia, huna muda wa kuuliza, huna muda wa kujua kwamba labda inaweza ikawa idea nzuri labda itakayotuinua. Ikija tu bana, hamna bana, mimi si bana sichukui kitu kingine. Au ile unaweza kuwa labda ni boss yupo kwenye ofisi yako, mtu kafungua mlango tu, kafungua tu mlango, boss, bana hebu sitaki mtu, sitaki kuona mtu yote leo. Ukiona sasa kwanza you are getting this negative energy, lazima uanze kufahamu kwamba sasa maybe it's the time you need to take a break. Na ishara ya tatu ambayo inaweza kukuonyesha kabisa kwamba bro you need a break, inaweza kuwa inahusiana au inataka kufanana kidogo na hiyo ya pili, lakini hili hapa ni kwamba vitu vidogo tu vinakuwa vinakukasirisha. Yaani unakuwa ni mwepesi kukasirika, unakuwa mtu ambaye unalipuka lipuka, yani una react kila time kitu kidogo tu kikitokea, mtu fulani akisema kitu fulani unakuwa unakasirika na mahasira yanachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ukiona unapata hasira za mara kwa mara na ukawa huelewi chanzo cha hizi hasira ni nini, inawezekana kweli yani mtu kusema tu hivi ndio imekufanya ukasirike kiasi hicho kweli. Huenda kuna tatizo zaidi ukianza kujiangalia zaidi kwamba labda hivi mimi lini nimepumzika, au katika ufanyaji kazi wangu huwa napumzika kiasi gani. Kwa hiyo maybe ni ishara pia unatakiwa ujipe break, unatakiwa ujipe mapumziko. Na ishara nyingine ambayo inakuonyesha kwamba unatakiwa upumzike ni kwamba ushawahi kujikuta yani unajisikia tu hauna nguvu ya kufanya kitu fulani, hauna nguvu za kuliendea jambo fulani, hauna nguvu za kukamilisha hata ahadi nyingi ambazo labda umekuwa ukiwapa wateja wako au watu wengine ambao wanakuzunguka. Huenda ni ishara pia kwamba unahitaji kupumzika. Nakupa hivi kwa ufupi sana, uangalie mambo haya, then najua utajipata sehemu kwamba una, oh, kumbe na mimi pia nahitaji kupumzika. Na jambo la tano na la mwisho ambalo nimekuandalia leo hii kwamba linaweza kuwa moja ya ishara kwamba sasa ni kweli kwamba unahitaji kupumzika ni kwamba unajikuta umepoteza hamasa ya kufanya kazi. Yani, na hapo unaweza kujipima kama hivi kwamba mwanzoni ilikuwa unaweza kuamka mapema saa 11 umeshaamka tayari, umeshafanya hiki, umeshafanya hiki, kama ni ibada umefanya mapema, umefanya hiki, umeshaingia ofisini tayari unafanya hiki, unafanya hiki, au umeshaingia kwenye mazoezi umefanya hiki, yani uko una moto wa kufanya kazi. Lakini inafika wakati ambao unajikuta tu ulikuwa mwamkaji wa saa 11, unajikuta saa 2, saa 3 umelala tu, yani haujisikii kufanya chochote, haujisikii kuamka, na ukiamka unaamka mwili umechoka, unajivuta. Hata ukiamka, hata ukioga still haupati ile energy, hata ukipata breakfast, hata ukitoka ukienda kazini, bado ukifika ofisini yani unajivuta tu, unajiona kama da. Sasa hiyo ni ishara kubwa sana ambayo mwili wako unajaribu kukuonesha kwamba bro au sister, unahitaji kupumzika, you need a break.
Kwa hiyo pitia mambo haya matano vizuri, jiangalie vizuri, jitafute vizuri na uangalie ni namna gani unaweza ukajipatia break ya kupumzika kidogo, kwa sababu kupumzika huwa kunafanya akili ina refresh na unaweza kuja vizuri zaidi ukiwa na nguvu mpya na ukaweza kufikia matarajio yote makubwa ambayo umekuwa ukijiwekea katika hicho ambacho wewe unakifanya. Nini umepata kwenye somo hili? Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Each one teach one. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.